Urusi imesaini mkataba wa miaka 20 wa ulinzi pamoja na Iran. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametia saini mkataba wa ushirikiano katika masuala ya ulinzi siku tatu tu kabla Donald Trump kuapishwa kama rais wa Marekani. Kiongozi huyo wa Urusi amefanya mazungumzo na rais wa Iran Masoud Pezeshkian huko Kremlin siku ya leo ya Januari 17, siku ya Ijumaa, kabla ya kutia saini mkataba wa ushirikiano wa miaka 20 ili kuimarisha ushirikiano wao huku kukiwa na vikwazo vikali vya nchi za Magharibi. Hata hivyo, ushirikiano huo wa kijeshi ni sehemu ya mkataba wa ushirikiano wa kimkakati wa kina ambao unashughulikia maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na sayansi, elimu na utamaduni, Kremlin ilisema. Ziara ya Pezeshkian inakuja kabla ya siku ya Jumatatu kuapishwa kwa Trump ambaye ameahidi kuleta amani nchini Ukraine na kuchukua msimamo mkali zaidi kuhusu Iran ambayo inakabiliana na matatizo ya kiuchumi yanayoongezeka na changamoto nyingine ikiwa ni pamoja na vikwazo vya kijeshi katika nyanja yake ya ushawishi katika Mashariki ya Kati. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alipuuza uhusiano wowote wa kuapishwa kwa Trump akisema kutiwa saini kulipangwa zamani. Akimkaribisha Pezeshkian walipoketi kwa mazungumzo, Putin alisema mkataba huo mpya utatoa msukumo wa ziada kwa karibu maeneo yote ya ushirikiano wao. Rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na Masoud Pezeshkian, rais wa Iran, wameandaa mpango huo kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanashirikiana katika upande wa ulinzi na pale ambapo mmoja wao atakaposhambuliwa basi watakuwa pamoja katika ushirika. Wakati huu mkataba huo ni wa miaka 20 ya kwanza. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba huenda mkataba huo ukaongezwa ukawa ni wa kudumu kati ya mataifa hayo mawili. Putin anaonekana kujituma kabla ya Trump kurejea ikulu ya White House wakati ambapo anashirikiana na Iran. Pezeshkian ambaye alikutana na Putin kwa mara ya tatu tangu aingie madarakani mwezi Julai alisema hati hizo zinaunda msingi thabiti wa harakati zao na kusisitiza umuhimu wa kimkakati wa uhusiano na Moscow. Rais wa Iran amesisitiza kuwa nchi za eneo zinapaswa kutatua matatizo yao wao wenyewe, kwa maana changamoto yoyote itakapotokea wanapaswa kuyatatua kwa kushirikiana nchi mbili. Anasema kuwepo kwa vikosi vya ziada vya kikanda kutazidisha tu mvutano na kuyumbisha hali, Pezeshkian alisema akirejelea dhahiri kwa Marekani. Hata hivyo, anamaanisha kwamba kutakuwa na vikosi ambavyo vitakuwa vikishirikiana katika maeneo ya jeshi, lakini pia kutakuwa na ushirikiano katika mazoezi ya kijeshi, lakini pia kutakuwa na mifumo ya ubadilishanaji wa teknolojia, na hili lilielezwa tangu mwaka 2024 ambapo Urusi, Iran, China na Korea Kaskazini zimepanga mpango huo wa kubadilishana teknolojia hasa katika majeshi yao. Uhusiano wa Urusi na Iran umeongezeka zaidi baada ya Putin kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine mnamo Februari 2022. Ukraine na nchi za Magharibi zikaishutumu Teheran kwa kuipatia Moscow mamia ya ndege zisizokuwa na rubani ili tu zitumike kuishambulia Ukraine, jambo ambalo Moscow na Teheran zimekanusha. Mwaka uliopita Iran ilijiunga na kambi ya BRICS ya nchi zinazoendelea kiuchumi na Pezeshkian alihudhuria mkutano wa kilele ambao uliandaliwa na Urusi huko Kazan. Urusi na Iran ambazo zilikuwa na uhusiano mbaya siku za nyuma ziliendeleza uhusiano mzuri baada ya kuanguka kwa Umoja wa Usovieti mwaka 1991, huku Moscow ikiibuka mshirika mkuu wa kibiashara na msambazaji wa silaha na teknolojia kwa Teheran ambayo imekabiliwa na vikwazo vya kimataifa. Urusi na Iran zimekubaliana muungano kuhusu maeneo mbalimbali. Licha ya eneo la ulinzi, Urusi na Iran zimekubaliana muungano huo katika maeneo kama vile katika nyuklia. Urusi ilijenga kinu cha kwanza cha nyuklia cha Iran kilichozinduliwa mwaka 2013 na inajenga vinu viwili zaidi vya nyuklia huko. Urusi ilikuwa sehemu ya mapatano ya mwaka 2015 kati ya Iran na mataifa sita yenye nguvu za nyuklia yanayotoa msamaha kwa vikwazo vya Teheran badala ya kuzuia mpango wake wa atomiki. Na Kremlin ilitoa uungaji wake mkono wa kisiasa kwa Iran wakati Marekani ilijiondoa kwa upande mmoja kutoka katika makubaliano hayo wakati wa muhula wa kwanza wa Donald Trump. Urusi na Iran pia ziliunganisha juhudi zao za kuinua serikali ya Bashar al-Assad wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe huko nchini Syria, lakini zilishindwa kuzuia kuanguka kwake mwezi uliopita baada ya mashambulizi ya radi ya upinzani. Assad na familia yake walikimbilia Urusi. Kuondolewa kwake madarakani kulitoa pigo lingine kwa mihimili ya Teheran unaojiita mhimili wa upinzani katika eneo lote ambalo ilikuwa tayari umeshambuliwa na mashambulizi ya Israel dhidi ya wanamgambo wanaodaiwa kuungwa mkono na Iran, Hamas Pamoja na Hizbullah huko katika ukanda wa Gaza. Israel pia ilishambulia Iran moja kwa moja mara mbili. Teheran inazidi kuhitaji usaidizi wa Moscow wakati inakabiliwa na matatizo ya kiuchumi na vikwazo vikali katika nyanja yake ya ushawishi katika Mashariki ya Kati. Shida zinaweza kuongezeka baada ya kurejea kwa Donald Trump katika ikulu ya White House na sera yake ya shinikizo la juu kwa Iran. Hasa Iran inataka silaha za kisasa za Kirusi kama vile mifumo ya ulinzi wa anga ya masafa marefu na ndege za kivita ili kusaidia kukabiliana na mashambulizi ya Israel. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.